Tusimulie. Mr. Simulizi.
Kitendo cha kufikiria kwamba ile siku palipopambazuka kuwa baadaye nilitakiwa kuwa katika ulimwengu mwingine nikipambana na bibi yangu mzaa mama kilinitia hofu kubwa sana. Kwanza hapo kabla sikuwahi kuwa katika mapambano ya namna hii, nilikuwa nikiyasikia tu kwa watu wengine. Sasa naambiwa kuwa natakiwa kupambana ili niipate amani yangu. Nilijifikiria juu ya kauli kuwa mimi ni kivuli kinachoishi kwa siku chache, kisha nitaondoka duniani na kuungana na wachawi katika ulimwengu wa giza. Kilinifanya akili yangu iwe ipo ili mradi tu, lakini kiuhalisia sikuwepo katika maisha ya kawaida. Ndugu zanguni, ni watu wachache sana katika huu ulimwengu wenye imani thabiti. Lakini licha ya kukosa imani, Mungu wetu kamwe haachi kutuonesha njia. Na mimi kwa wakati ule nililia na kujiuliza sana, huyu Mungu yupo wapi? Mbona ananiacha nateseka? Kwa nini anawaacha watu hawa wabaya wanaifanya dunia kama yao? Lakini kwa wakati ule maswali yangu hayakujibiwa kabisa. Niliona masaa yanaenda kwa kasi kadiri muda ulivyozidi kwenda, na mimi hofu yangu ilikuwa inaibuka upya na kunifanya nitetemeke tu kila wakati. Sikuweza kula japokuwa nilijaribu kujilazimisha. Kilichokuwa kikinikosesha amani kabisa ni kile kitendo cha mimi kwenda kushiriki mambo ya kishirikina. Nilifikiria jinsi ambavyo huwa naona katika filamu mambo haya yanavyotisha. Sasa nilikuwa naenda kushuhudia mwenyewe, na mimi nikiwa mpambanaji wa kuutafuta uhuru wangu. Hayawi hayawi, hatimaye jioni ilifika na jua kuanza kuzama. Hatimaye ikawa saa 1 usiku. Hapa sasa mkojo ulikuwa unanibana na nikijaribu kwenda uani unagoma kutoka. Nilikuwa kama kinda la ndege lililompoteza mama yake. Sikuwa na wa kumweleza nilichokuwa napitia. Naomba katika hili ni wasihi jambo la muhimu sana. Uchawi upo. Nisiongeze maneno mengi, lakini tambua kuwa uchawi upo. Tena upo hata hapo ulipo. Majira ya saa 2 usiku nilipata ugeni. Ulikuwa ugeni wa watu watatu. Walikuwa ni vijana wa kiume makamo yangu, wakati nipo darasa la 5 ama kidato cha kwanza hivi. Vijana wale walikuwa wamepauka sana na walionesha kuwa na njaa. Walipofika ndani nilishangaa. Kwanza walikuwa wameingia bila kubisha hodi. Pili, hawakusema neno lolote, walisimama wima tu. Nye ni kina nani na mnataka nini hapa? Niliwauliza, lakini sikupata jibu lolote. Badala yake walinitazama tu. Mara mmoja aliiendea ndoo iliyokuwa na maji akafunua. Wenzake wakaona yale maji wakaachana na mimi, wakaivamia ile ndoo. Ajabu sasa walianza kunywa maji yale kama wafanyavyo wanyama wanaotembea kwa miguu minne. Walikunywa wakiwa wameingiza vichwa vyao katika ile ndoo. Nikajivika ujasiri na kuwakaripia, nikasogea na kumsukuma mmoja kutoka katika ile ndoo. Mara akawa anaunguruma mithili ya umbwa mwenye hasira, ama anayetaka kupigana na umbwa mwenzake. Hapa nilitishika kidogo, nikarudi nyuma. Wakaendelea kunywa maji yale kwa fujo. Nikiwa bado sijajua nini nifanye, mara aliingia yule mwanadada aliyejitambulisha kwa Bi Mariam. Alipoingia tu, wale watoto wakamuona, wakatoka upesi katika ile ndoo na kujibanza ukutani kama wanaoogopa kitu fulani. Bi Mariam hakusema neno lolote lile zaidi ya kuwatazama kwa jicho kali sana. Kisha akanigeukia mimi. Tuondoke, alitamka. Hawa unawafahamu? Nilimuuliza nikimaanisha wale watoto. Hakujibu kitu, badala yake alikunja mikono yake na alipoifunua kuwaelekea wale watoto, wakageuka kuwa fisi. Niliruka kitandani kwa fujo sana. Mariam akacheka kisha akanieleza kuwa hata yeye alipokuwa bado mgeni aliwahi kutumika kama chombo cha usafiri. Hivyo wale nao ni wageni, watatumika kwa miaka kadhaa kama fisi.
Kisha baada ya hapo watapewa majukumu mengine ambayo hayana suluba namna ile. Pale yule pale alinionesha. Kumbuka hapo nilikuwa na akili zangu za kibinadamu, hivyo nilikuwa natetemeka kwa kila jambo. Niliona huruma sana kupanda juu ya mgongo wa yule fisi ambaye kwa macho yangu awali nilimuona kuwa ni mwanadamu kabisa. Mariamu alinisihi nipande upesi, nikapanda na kumuiga yeye alivyoshikilia. Mara akatokwa na maneno mengine ambayo sijui ni ya kabila gani. Mara fisi wakaanza kutimua mbio. Sikutarajia kama watatoka kwa kushitukiza vile. Nilijikuta naachia nilipokuwa nimeshikilia, hivyo nikatua chini kama mzigo, huku nikiumia mgongo na sehemu za kisogoni. Mariamu alirejea nilipokuwa, akaninyanyua, akanipandisha tena katika yule fisi na kunisihi nishike vizuri sana. Nikati. Safari ikaanza, safari ya kuelekea nisipopajua. Tulienda kwa mwendo kasi sana, tulipishana na watu, lakini ajabu hata hawakujishughulisha na sisi. Baadaye sana nilimuuliza Mariamu hiyo inawezekana vipi? Akaniambia wale wote ninaowaona ni aidha watu ambao wameshikwa kimadawa na wanatembezwa bila wao kujua, ama ni wachawi wengine kazini. Ngomeni, sio kila mchawi anaweza kumuona mchawi, inategemea una nguvu kiasi gani. Mfano bibi yako ni hatari sana, alinieleza. Kitendo cha kusisitiza kuwa mamake mama ni mtu hatari kilinitisha na kuhisi matumaini ya kupona ni madogo kuliko matumaini ya kufa. Nilipofikiria kuhusu kufa, nilijikuta nikiwa mnyonge sana. Naam, baada ya safari ya masaa kadhaa, hatimaye tulisimama. Mariamu akawaamurisha wale fisi kuondoka, tukabaki mimi na yeye tu. Akanisogelea na kunieleza kuwa hata yeye anaogopa sana, lakini hatuna budi kwenda mbele. Na baada ya hapo akanipaka dawa usoni. Lolote utakaloliona usipige kelele, chochote utakachokiona usiseme neno. Kwa lolote litakalotokea usigeuke nyuma. Ukifanya kinyume na hapa, umejiua na kuniua mimi pia. Maneno yale yalinipagawisha sana kweli. Baada ya kunipaka zile dawa, nilianza kuona vitu vingi tu. Niliona wanawake umri sawa na marehemu mama yangu wakiwa uchi na hawakujali. Niliona makaburi yakichimbwa na maiti kutolewa ndani yake. Mara nilimwona rafiki yangu ambaye tulisoma wote shule ya msingi. Tulipogonganisha macho, alinitambua na kuanza kunifuata pale nilipokuwa. Nilimtikisa Mariamu ili atazame kinachoendelea, lakini hakugeuka. Kadiri alivyokuwa anasogea, niligundua kuna kitu chenye ncha kali alikuwa amekishika mkononi, na alionekana mwenye hasira sana. Sijui nini chanzo cha hasira zake, lakini alikuwa akinifuata mimi. Hapa nikakiona kifo kikinikaribia, nikatambua kuwa nikisimamia zile sheria alizonipa Mariamu, basi nilikuwa nakikaribisha kifo changu. Nikaamua kutimua mbio alipokaribia zaidi. Hilo likawa kosa kubwa sana, kosa ambalo lilinifanya niwe mkimbizi katika ulimwengu nisioujua kabisa. Naam, huo ndio mwisho wa sehemu hii ya 12 ya simulizi hii ya maisha inayoitwa Mama Ke Mama. Msimuliaji katika simulizi hii ninaitwa Hilali Alexander Ruhundwa. Mwandishi wa simulizi hii ni George Iron Mosenya. Hii ni Mama Ke Mama.